Kwa mpande mmoja, upande mwingine naunga kabisa mkono maandamano, naunga mkono kabisa maandamano. Halafu chingine, ndugu zangu, mnavyokaa mkamlaumu Mange, Mange si mtu wa kumlaumu, Mange ni mtu wa kumpongeza. Bila Mange msingeona hayo mapungufu yanayotokezea. Bila Mange msingeona ufisadi unaoendelea. Bila Mange msingepata hizo habari. Hakuna mtu yote Tanzania ambaye engepaswa au angeweza kutoa ufisadi ule halafu yuko Tanzania. Hilo jamani, kwa hapo kwanza tumpongeze Mange. Halafu mnapomlaumu Mange, Mange mara nyingi alipokuwa anatoa video zake alikuwa anasema maandamano ya amani, maandamano ya amani. Hakuthubutu neno hata moja kusema kwamba choma sheli au choma hiki au choma hiki. Yaliyofanyika ni hasira za wananchi dhidi ya serikali yao. Leo unamteka, leo unamuua mtu, leo mtu akikosoa kidogo tu na unampiga. Ina maana watu wamechoka na zile na wamechoka na nafsi zao, ndio wameamua kufanya walioyafanya. Kwa nini wachome sheli za ambazo wanasema za Kikwete au za nani? Zinachomwa kwa sababu wewe uko ndani ya hiyo serikali, lakini hukemei hayo. Inachomwa hiyo ofisi ya Shishi kwa sababu wewe mwenyewe hukemei, unafurahia mama mitano tena, watu kina mzee Kibao wanauliwa, mama mitano tena, alafu usije hapo kutuambia kwamba mimi ndio yake Kibao, alafu ukaifurahia serikali hii. Hapana, hilo si sahihi. Jingine nani Jaiva, kuhusu ICC, mimi nina ushahidi asili au na 99% kwamba haki itapatikana, kwa sababu yaliyofanyika ndani ya Tanzania ni sahihi kabisa yaliyofanyika. Yani hakuna cha AI, hakuna cha uongo. Kilichofanyika ni sahihi kabisa. Wananchi wameshachoka na maridhiano kwenye nchi yetu hayataleta manufaa yoyote. Maridhiano haya yalikuja ya kipindi cha nyuma hapo cha Maalim Seif, mpaka leo ndio ile ile. Maridhiano haya yalikuja Mo kayapokea Omo, hakuna kilichotokea. Kwa hiyo kwa maridhiano kwa hii nchi yetu hakuna kitakachoendelea, na ndiyo maana viongozi wetu hawa wanakataa katiba mpya, kwa sababu wanajua katiba itakayokuja haitowakingia kifua, kwa sababu katiba tulionayo sasa hivi haimruhusu au haikuruhusu wewe kwenda kumshtaki nani, rais wa nchi hii. Katiba hiyo hairuhusu. Sasa kama katiba hiyo hairuhusu, ndiyo rais anafanya hayo anayoyafanya. Lakini tukileta katiba nyingine, hawa watu wanaofanya haya mambo ujinga ujinga haya hayatakuja kutokea tena. Angalia kwenye jambo jingine kwamba mabasi yale ya Esther aliochomwa ya Mwigulu, kwa nini amechomwa? Yeye kaja kwenye bunge katuaminisha kwamba tozo hizi zileta maendeleo ya nchi, lakini tozo zile zile ambazo watu wananchi wanatozwa ndo Abdul anachukua kwenda kufanya ufisadi. Umeona, mama ndo anatoa kwa magoli ya magoli, sijui magoli ya mama. Wananchi jamani, wamechoka, msikae tu mkaitetea hii serikali. Alafu jambo jingine mnaposema oh, ukiandamana utakufa. Hata babu zetu walikufa kutetea huu uhuru ambao sisi sasa hivi tuko TikTok, sisi sasa hivi tunakwenda zetu sijui wapi, tunakwenda watu wapi. Huu uhuru babu zetu waliupigania wakafariki, na ndio mpaka leo tunakumbuka kwenye mambo kwenye historia ya nchi yetu. Kwa hiyo bila watu kupoteza maisha hakuna uhuru utakaopatikana. Kwa hiyo kwa 100% msio na shaka, na watu kutoa ushahidi kwenye ICC wapo, lakini msikae mkasema ati oh, sijui ni sahihi kupigwa risasi. Nguvu iliyotumika kuwapiga wananchi risasi ni kubwa mno, haikupaswa kutumika nguvu ya aina ile. Wewe leo unaenda kumpiga mtu risasi ambaye yuko na jiwe, halafu sasa unapiga risasi ovyo mitaani, unaenda kuwaua mpaka ma UVCCM wenzio kina Sheikh Majini wale na watangazaji wa Clouds. Mungu anavyokulaani kwamba bwana sasa hawa unaowaua sio hata wale waandamanaji ambao wamo ndani, wamekaa ndani.
Abduli, yule Sharifu Majini ameuliwa kwa risasi, nasikia amekufa.
Kapigwa risasi ya tumbo, si kaelezea na yule chawa mwenzio yule shehe wetu alikuwa nani yule, kuna shehe wetu mmoja hivi alikuwa nimemsahau jina, anasema kifo kimemuumiza yeye. Kwenye juzi kwenye hotuba ndo akawa anamsifia mama juzi tu kwenye hizi hotuba zake. Leo Sharifu Majini amemkuta. Halafu jingine jamani, mimi
Basi wamechanganya koroga changanya hivi sasa.
mpaka yule mtangazaji wa Clouds aliuliwa, mtangazaji wa Clouds kauliwa, yani hata hakushiriki kwenye mambo ya kwenye maandamano, yumo ndani getini kwake kapigwa risasi. Kwa hiyo mimi kwa moyo wangu naposema tusikae tukamsifu mama eti oh kaua kaua, tumuonee huruma kama yule Muislamu mwenzio. Leo katoa amri, wamekufa watu wengi kama vile, kesho atakwenda kujibu nini kwa Allah? Kesho ataenda kujibu nini kwa Allah kuelezea hawa watu waliofariki yote utawafanya nini? Tusikae tukafurahia kwamba Tanganyika wamekufa.
Tumwangalieni mfano Salmini. Salmini aliua watu Pemba kule. Mwangalie Mwenyezi Mungu kampiga fimbo moja tu ya upofu. Sasa hivi anatamba na vikuta. Mashallah, amerudi kwa Mola wake, anastubia, yuko muda wote yuko msikitini, anafanya ibada. Mashallah, Mwenyezi Mungu amuongoe. Lakini tusikae tukasifu kwamba ndugu zetu wa Tanganyika wameuliwa au wamepigwa risasi. Tumuonee huruma. Kesho kiyama, kesho kiyama kwa Allah atakwenda kujibu nini? Ni sawa wewe umepiga risasi, haya umewaweza, nchi bado umekamata, sawa. Je, kesho yako mama utakwenda kujibu nini? Tuachane na mawazo kwamba wao sisi hata kama sisi asipatikana na hatia. Sawa, kesho kwa Allah wale watu wote waliokufa, ikiwa ni AI, isiwe AI, ikiwa ni wameandamana, ikiwa hawajaandamana, kesho kwa Mwenyezi Mungu utakwenda kujibu nini? Watu wote zile roho zote zile pale Jaiva. Tusikae jamani tukakaa tukasifia tu, hapana. Tumuonee huruma na tumuombee dua kwa Allah amjalie moyo wa kwenda kutubia, lakini tusikae tukafurahia haya yaliyofanyika, si sahihi. Mimi yangu ni hayo.
Safi Mo bwana, umepiga darasa moja safi sana kweli, roho za watu zimetoka na polisi pia wametumia nguvu na waandamanaji nao pia. Sasa tatizo walizolifanya baada ya kukimbia barabarani, walikimbia mitaani. So polisi nao pia hawakutumia busara ya kazi yao, walianza kupiga marisasi ovyo ovyo. So kuna watu wengine wamepoteza maisha yao na hawakuwa maandamanoni, kwenye maandamano.
Jaiva, dakika moja. Mimi napenda kuwa mkweli. Mimi nilikuwa nimo ndani ya hii system ya serikali, tena kitengo cha nyeti kabisa, na nilikiacha kwa sababu kuona haya maonevu yanayofanyika. Jaiva, na kuapia kwa Mungu, bila ya tume huru ya uchaguzi, bila tume huru ya uchaguzi, hata yake kwa maridhiano, kesho na kesho kutwa, yani CCM ataongoza milele na milele milele, yani hii bila kubwa, bila hii kwa tume huru ya uchaguzi hakuna kitakachofanyika. Na si na hawa mapolisi, hawa wanajeshi, hawa usalama, hawa wananchi wanaoandamana, wanaandamana kwa ajili yenu, kwa ajili ya kukukomboeni nyinyi. Mshahara wa 500,000 unaopewa unayemtetea huyu ama unakwenda kuua kumweka mtu kwenye serikali ambaye yeye anachukua mabilioni kwa mabilioni, wewe anakuacha na maisha magumu. Wanakuteteeni nyinyi, msikae mkaua raia ambao hawana hatia. Hawa mnawakaa nao mkawatetea, ndo hawa baadaye wanakugeukeni. Leo hii ya nani Jaiva, askari polisi unastaafu na mshahara na kiinua mgongo cha milioni 40, hupewi milioni 40, unapewa milioni 20, wanataka kikokotoo. Halafu ile 20 unapewa kila mwezi pengine 150,000, 150,000. Ndo baadaye hawa hawa polisi wanakuja uraiani tena kuishi na sisi raia wa kawaida. Umeona? Kama wewe tu unataka kupewa milioni 40 ukistaafu unapewa milioni 20. Hebu niambie Jaiva, kwa maisha ya Tanzania ya nyumbani, milioni 20 huyo unakuja kuifanyia nini? Ndio maana hawa wananchi wanakupiganieni kuiondoa hii serikali, kuondoa hii katiba mbovu ili iletewe katiba iliyokuwa sahihi. Lakini mtu wewe unakaa unatetea hawa, piga risasi wameua watu, mnawajua hawa watu historia ya maisha yao. Umeona? Wewe leo uko kwenye gari unamkanyaga mtu kichwani, unamkanyaga kichwani kwa kutetea 500,000 na 300,000 ya posho yako ya mshahara. Ukistaafu hupewi pesa yote. Kama wewe umestaafu na koplo unapewa milioni 16. Milioni 16 na maana unapewa milioni 9 au milioni 8. Itakufanya nini wewe baadaye? Tusikae jamani na hizi akili za kutetea hawa watu. Hii jambo linalofanyika sio sahihi. Ni hayo Jaiva, asubuhi njema.
Okay, safi sana Mo, karibu sana. Okay,
Ameongea yupo sahihi kweli alipoongea, kwa sababu wale waliokufa wote sio waliokuwepo barabarani, na wengine walikuwepo pia majumbani. Kama mimi, mamangu mkubwa na watoto wake watatu walikuwepo nyumbani, lakini waliwafata mpaka nyumbani, wakawatoa wale watoto watatu wa kiume, waliwaua mbele ya mamangu mkubwa. Na mama mkubwa wangu alipotaka kubaki na miili, walimwambia wewe subiri, hali ikiwa shwari utaishi maisha mazuri, ndo walichomjibu. Wangu haijapita siku mbili naye akaondoka. Yaani wametoa familia, mama na watoto wake watatu. Kweli bado itakuwa ni serikali? Nyumbani hawajatoka na walikuwa wanasoma, ni wanachuo, wapo nyumbani, hawajatoka hata kwenye maandamano. Wamewaulia mlangoni watoto wa kiume watatu. Kweli bado tutasema tuna serikali? Bado kweli tutasema huyu mama abaki? Hapana, inabidi tujipange upya, turudi tena barabarani. Ila mimi nilikuwa na wazo au ushauri. Sawa, sisi tunaongea huko kwenye mitandao. Je, walioko vijijini tunawasaidiaje? Hao pia wanahitaji kupata hii elimu, kwa sababu wao bado hawana huu ufahamu, hawajui mjini kunaendelea nini.
Na hao bado wataendelea kupata mateso, maana wapo vijijini. Vijijini hamna mitandao kama hii TikTok, vipi habari zitawafikia? Je, tuwafikie na walioko vijijini ili wapate kujua nini kinaendelea mjini, kwa sababu hawajui chochote sasa hivi kinachoendelea mtaani. Hawajui mjini kuna nini, yani kuna mipango gani. Wataendelea kuburuzwa kwa sababu elimu ya kijijini ni duni. Je, na nilikuwa na shauri na hawa, je, tutawapatiaje elimu waliopo vijijini? Kwa sababu elimu inahitajika kwa watu wote.
Okay.
Kwa hiyo tutajua sisi tuliopo mijini tu, lakini wengi wapo vijijini na wengi watazidi kuumizwa waliopo vijijini, wao ndo watazidi kukandamizwa. Sisi wa mjini tutakuwa tushapata ufahamu kinaendelea 1 2 3, ila wa kijijini hana hizi habari, hajui kinachoendelea. Watazidi kudidimizwa, kukandamizwa. Je, na sisi tutawasaidiaje na wenyewe waweze kupata hii elimu hili? Kwa ujumla tuwe tunajibu elimu moja. Hata siku maandamano yakitokea tumeyapanga, na wa kijijini pia na taarifa, tarehe fulani siku fulani ni siku ya maandamano. Kwa sababu tutaandamana sisi wa mjini, wa kijijini atabaki anashangaa, hajui kinachoendelea, tutamwacha njia panda. Kwa hiyo mimi niliomba elimu ifike mpaka vijijini. Yaani tuwe jibu letu ni moja, maandamano ni pamoja, na wa kijijini aelewe.
Okay, safi Gen Z, ujumbe umefika na sijui tutafikisha vipi elimu vijijini, kwa sababu sasa hatuna device yoyote ama mtandao ambao unaweza kufika huko vijijini. Kwa hiyo ni wale watu ambao wanatusikia na watu wao, wakati wanawasiliana nao na hizi jumbe iwe zitaweza kufika. Okay, Jurungu, twende. Jurulingwa yuko mbali na mic. Okay, Makishu,
Habari zenu?
nzuri sana, mambo vipi?
Mungu ni mwema. Mimi ninamshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Maandamano ni sawa, maandamano kwa kipindi hichi mimi pia kwangu naona si sawa, maanake hata tujui tunaelekea wapi, yaani hatuelewi ni nini cha kufanya. Mimi si mahali tulipofika, maanake ukisema hichi kitu kinachoendelea, mimi ninakiita sababu za watu kuuawa sio maandamano, sio maandamano yaliyosababisha watu kuuawa, kwa sababu najua maandamano ni kuwafukuza watu barabara kubwa, wakae wakikimbia tu ile ni basi unaachana nao, lakini watu walivyokuwa wanauawa unavyo, sisemi kama mimi nimeshuhudia, nimeona hizo video za huku mtandaoni. Mtu akishakimbia uruhusi tena kumpiga risasi, lakini watu walikuwa wanafuata wanamkimbia hadi ndani ya geto, wamefuatwa hadi ndani hivi. Nakwambia kuna ndugu yangu mimi mtoto wake walifuatwa ndani ya walikimbilia watu ndani ya geto, wakauliwa vijana 6 hapo hapo, halafu wanapelekwa hospitalini hawapati huduma yoyote. Kwa hiyo mimi nilikuwa namaanisha hata private wale ambao wasipokee watu waliopigwa risasi, walipewa taarifa, nasikia walisema ukipeleka mgonjwa wako private, wanakuambia tulipewa, hamna kupokea mtu aliopigwa risasi, peleka hospitali ya serikali. Na upeleka hospitali ya serikali watu hawahudumiwi ile inavyotakiwa mtu kupata huduma. Je, mimi naja kuuliza hayo yalikuwa ni maandamano ama ni mauaji? Yale yalikuwa sio sababu ni maandamano watu kufa, mtu usiseme kabisa. Na sasa hivi nikimsikia mtu, mwanzo nilikuwa nasema ni maandamano watu wamekufa, lakini mtu amekuhadisia kabisa live hivi, anakwambia ninakaa hivi naona vijana wamekimbia naona wanapigwa risasi. Yale yalikuwa sio sababu ni maandamano. Mimi nasema labda kuna kitu serikali wanatuficha kama sisi wananchi. Inabidi waeke tu sawa kilichotokea ni kitu gani na wasisingizie ni maandamano. Maana huwezi kumfuata mtu hadi mtaani. Nyumba zile ambazo zina hata barabara unaona mtu na bunduki waingilia watu wanawafuata. Ile ilikuwa sio maandamano ile.
Kwa mtazamo wangu jana mimi nilivyokaa nikaona video, mimi sisemi ile sababu ilikuwa ni maandamano tu, serikali tuambie kama vile wananchi wanavyosema jeshi lijiuzulu, lituambie lilikuwa linalinda nini jeshi, kama linalinda wananchi, linalinda wananchi, lilikuwa linalinda nini mpaka watu wanafuatwa magetini, ndani ya geti mtu anaenda kuuliwa. Ile ilikuwa sio maandamano, sio maandamano. Na anayekuja hapa anasema watu walikufa kwa sababu ya maandamano, mimi nakataa, sio maandamano yale, sio maandamano. Watu wangekufa barabarani, barabara kubwa zote walikusanyika, ndio tungesema ni maandamano. Ndani ya geti, ndani ya nyumba, ndani ya nyumba, yale alikuwa sio maandamano. Pia nishukuru serikali ya Kenya, sasa ndio mjue jinsi Kenya wanavyojali hata kama ni kamtu kamoja. Sisi Tanzania kuna South Africa, kuna Mtanzania aliuliwa South Africa akaletwa hadi hatukuwahi kusikia serikali imeongea kitu chochote. Lakini juzi kuna mama amelia, mtoto wake alikuwa ni mwalimu Tanzania, Ijumaa bunge wakaacha wanataka kumjadili mtu aliyokufa Tanzania na wanataka maiti yao. Na mpaka sasa hivi maiti wanasema waliona iko hospitali fulani, wameenda kwenye hospitali kesho yake akakuta maiti haipo. Kwa hiyo ni wanataka maiti yao ije wazike. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine tena hapo tunaongelea sasa. Bunge la Kenya juu Ijumaa wakufanya kazi kwa wanamjadili Kenya aliyokufa Tanzania ambayo ni mwalimu. Kwa hiyo sisi sijui tukakaa tukafikiria tukajua hichi kitu ni kidogo, hii ni vita. Kwa hiyo natakiwa tuliombee kama taifa, tukae tuombe na serikali wawe wawazi ni kitu gani kilifanyika nyuma ya maandamano. Alafu anatoka kiongozi anakuambia hizo habari zinazotoka huko mtaani msiziamini, habari za taifa mtazipata kwa miradi yayo TBC1 sijui na wapi na wapi. Kweli eti Al Jazeera au CCN hizo habari zao hatujui wanazitoa wapi, sio habari zetu hizo. Na mpaka sasa hivi serikali haijaongea kitu chochote kuhusu watu waliokufa. Wao wanabaki kuangalia mali zimeharibika, sheli zimeharibika, nini zimeharibika. Ukweli mimi silaumu serikali, simlaumu rais, ninalaumu wale watu hata kama walipewa oda, kilichowapeleka ndani ya mageti ya watu kuua watu ni kitu gani? Ni nini kile kilikuwa kinafanyika? Manake ile sio maandamano. Na mtu sije akasimama hapo watu walisababishwa ni maandamano. Ile sio maandamano. Sio maandamano kabisa. Mimi nakataa sasa hivi. Mwanzo nilikuwa nakubali maandamano, lakini sasa hivi ile sio maandamano. Hadi mtoto mdogo wa miaka 4 anapigwa risasi ndani. Kama taifa tusibezi upande mmoja, mna kulaumiwa hapo hata mmoja. Serikali tu ijue. Sijui sasa hivi wamezalisha ni kitu gani kilichozalishwa katika nchi ya Tanzania. Na ni wengi walikuwa wanatamani hii motion itoke na vitu vya kuongea. Lakini mimi nimeongea, nimeumia sana sana mtu kufuatwa ndani ya geti. Kijana kakimbia barabarani, kakimbilia kwenye mahali kwenda kujizuia. Hata mtu alikuwa barabarani tu mtu anapigwa risasi. Sasa tu yuko mwenyewe anatembea. Yaani kweli nataka kusema ni maandamano. Kuna yule mtu anasema ni maandamano ya walaumu watu walio nani. Nataka waniambie tu yale ilikuwa ni maandamano, ilikuwa ni mauaji.
Oh, Shakira, fungua mic.
Okay, salamu alaikum jamani, mmesalimika. Mimi tu
Wa alaikum salaam.
hiyo point ambayo tunasema ya hizo nani kwa ajili ya ICC. Nafikiri watu wanaelewa, hata yule kaka ambaye ni wa CNN naye ni mwelewa. Nahisi akitumiwa atajua kama ni kitu gani anatakiwa afanye, na alishatoa maelekezo. Kwa hiyo kuhusu hao mamluki ambao watapatikana, yeah.
Sisi tunajaribu kusindikiza zaidi kile alichosema. Kwanza hataki forwarded picture, kwanza nataka picha ya mtu mwenyewe aliyekuwa kwenye maandamano, picha ama video.
Yes.
Na
Yeah, kwa sababu hofu ilikuwa kwa wengine walikuwa wanahofia, kwa sababu si unajua kuna onyo lilikuwa limeshatoka. Kwa hiyo kuna baadhi mtu anaweza akawa nazo ila anahofia. Alafu na kama hivyo upotoshaji na kwenyewe wengine wanasema mtego huo, mtego huo, umeona. Kwa hiyo jamani, mtu kama una ushahidi Na ulikuwepo kwenye tukio, usiogope. Tunachokifanya hapa ni kwa ajili ya kulikomboa taifa letu na kuwaenzi ndugu zetu ambao wametutoka, watoto wetu. Inaumiza, ni kitu ambacho mtu huwezi kukielezea, sawa. Tukija kwa upande mwingine, kwa sababu sasa hivi inabidi tu tuongee, ni kitu ambacho kimeshatokea. Nguvu iliyotumika kwa serikali au kwa jeshi letu ilikuwa ni kubwa mno. Watu walikuwa wamejiandaa kwa mabomu ya machozi na tear gas. Hakuna aliyekuwa amejiandaa kwa ajili ya risasi. Umeona? Na wala tusipeleke lawama kwa diaspora eti kwamba ndo wamehamasisha, ni kitu ambacho hakipo. Na kilichokuwa kinaliliwa ni haki na katiba. Alafu kingine viongozi wetu wanachoshindwa kuelewa, hii Gen Z sio kama sisi wengine ambao mnasema, kwa sababu kama mimi ni mzazi wa Gen Z, sawa? Hawa Gen Z sasa hivi ni watu ambao wanatakiwa wasikilizwe. Sisi zamani ilikuwa ni kwamba baba akisema au mama akisema, hiyo ni amri imetoka, utake utafanya au utake utafanya. Lakini sasa hivi ni tofauti. Gen Z wanatakiwa kusikilizwa, yaani usitumie amri na wala usitumie mabavu, sawa? Kwa hiyo wanatakiwa waelewe kwamba wanadili na generation gani. Kitendo walichokifanya si sahihi, inaumiza. Na mbaya zaidi wanaenda wanawachukua watoto wanawaua. Sawa, tumesikia kwamba ni kisasi si kinalipwa. Hawa watoto hawakuwepo hicho kipindi. Mimi leo inachoniuma, bora wangechukua sisi wazazi watuue, hawa watoto wawaache. Kwa sababu hawa watoto ni wa 2000. Hawakuwepo. Alafu na hiki kisasi kama tutaendelea nacho kitaisha lini? Vitu vingine jamani, tumtangulize Mungu, tuwe na hofu ya Mungu, sawa? Hii issue kama ni alifanya Mkapa, sawa, tungejaribu tu kusamehe, maisha yakaendelea. Na Mkapa alifanya kule Zanzibar, hakuwa Mkapa anatawala, alifanya, watu kule walisikitika, wakalia, maisha yakaendelea.
Ngoja Shakira, ni kisasi gani kinalipwa?
Ndio. Si unasikia mwaka 2000 kwenye uchaguzi Zanzibar watu waliuliwa wa Zanzibar sana, na ndio hata speech aliyoitoa Samia alilifaa ile speech ya Mkapa, umeona, ya ule mwaka ambao watu waliuliwa kule Zanzibar, na inaonekana kwamba majeshi yalitoka huku bara yalienda kule kufanya huo ukatili.
Sasa majeshi kweli watalipiza kisasi hicho, wakati mi najua jeshi kubwa, yani Wazanzibar kwenye jeshi ni very few, yani ni fracture ndogo sana. Jeshi kubwa ni la kutoka bara, sababu jeshi la bara sioni kama kuna Wazanzibari ndani ya hilo jeshi, na hata kama wako ni fracture ndogo sana, ni very small decimal. Kwa sioni kama kuna story ya kisasi hapo.
Ya, ndicho hicho kilichotokea.
Daiva, naomba niwasaidie kuchangia hapo.
Ah,
JW TZ,
Twende. Eh, eh.
jeshi la migration, jeshi hili la polisi na jeshi gani? Majeshi kama manne, yote ni majeshi ya muungano.
Tunasema fracture ya Wazanzibari walioko kwenye jeshi inafika asilimia ngapi? Hata 1% haifiki.
Ndio ya 1% haifiki, lakini wanadai jeshi lilitoka huku bara likaenda Zanzibar kufanya hivyo vitu.
Sio kweli, ni propaganda tu hizo. Okay, twende Shakira, endelea.
Ya, ndio propaganda, sisi hatujui wengine, kwa sababu hata sisi wengine hicho kipindi hatukuwa tunafuatilia sana mambo ya siasa, umeona, lakini ndivyo inavyosemekana na ndo speech ambayo rais pia ameitumia, umeona. Kwa hiyo vitu vingine jamani, tujaribuni tu kuliombea taifa. Hali iliyopo bado sio nzuri, na kingine msako bado unaendelea, vijana bado wanaendelea kuchukuliwa, wanateswa, wanaondoka. Yani sometimes unakaa unawaza hadi unasema kwamba ni kitu gani wanafikiria, kwa sababu kwa hiki ambacho kimeshatokea walitakiwa warudi nyuma wajitafakari. Hauwezi ukazuia nguvu ya wananchi kwa mababe, kwa ubabe. Umeona? Watatuchukulia wa vijana, watawaua wote kama wanavyoona wao kwamba ni sahihi kuua vijana ambao ni nguvu kazi ya baadaye.
Kuba funga mic na champion funga mic.
Umeona?
Kama uongei funga mic.
Mwisho wa siku sisi wazazi hatutaweza kuhimili hayo maumivu, kwa sababu kama sisi wengine wazazi tunaishi kwa sababu ya watoto wetu. Tumekwisha kata tamaa.
Umeona mtu, lakini unapata ile hope kwamba kwa sababu nina mtoto, nina watoto, wacha niishi kwa sababu ya watoto wangu. Leo hii wanachukua watoto wanawaua. What next? Ina maana next sisi tutatoka, atuue na sisi, eh? Mimi sidhani ni kitu gani anafikiria hapa ilipofikia. Haina haja ya kutumia tena ubabe kwa sababu yeye ana silaha. Ni kitu ambacho hakitaliponya taifa. Jamani, tuiombee nchi yetu. Tunakoelekea ni kugumu. Mimi sielewi hata wale washauri wanaomshauri wanafikiria nini, kwa sababu hata kama ni kulipa kisasi, basi tungesema imetosha, waliokufa tayari wanatosha, ni wengi sana. Lakini kwa nini hivi vitu bado vinaendelea? Tuiombee nchi yetu, tuko katika wakati mgumu. Kingine kwa vijana Gen Z, watoto wangu, najua bado tuna maandamano na tumepanga kwamba yatakuwa ni maandamano ya amani kama ambavyo jinsi yanaandaliwa. Tuwe na subira, najua tunaumia na sasa hivi kila mtu ako na machungu, kila mtu anataka, yani mtu anatamani atoke aende, lakini tuwe na subira, tusubiri hiki kilichopangwa ni kudai haki yetu, kwa sababu hatuwezi kusema kwamba tunanyamaza, ni kitu ambacho hakiwezekani. Umeona, tuwe na subira, Mungu aendelee kututia nguvu, tuendelee kuomba, hakuna kitu kinachoshindikana. Tuna imani Mungu atakwenda kutenda, tuna imani Mungu atakwenda kuwagusa. Jamani, tumwombee hata rais, sawa, tuwaombee hata watesi wetu, kwa sababu tunajua anayepaswa kulipa kisasi ni Mungu, sio juu yetu, si wanadamu. Lakini tuendelee kuomba.
Tatizo hatuna rais.